Tuko leo mahali hapa kwa ajili ya kuzindua awamu ya pili ya mradi ambao unaangalia umuhimu wa kuboresha na kufufua mbegu na mazao yetu mbalimbali ya asili ambayo yamesahaulika kwa muda mrefu, japokuwa yana umuhimu mkubwa sana kijamii, kiuchumi, lakini kiafya na kimazingira. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo Swiss Aid, AFSA, FEBEL na sasa wenzetu wa IFAD nao wamekuja ndani, na nyie waandishi wa habari na wanajamii wa mikoa ya mwanzo miwili ya Lindi na Mtwara, kwa awamu ya kwanza kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2025 walitekeleza mradi ambao ulikuwa na lengo la kufufua matumizi mbalimbali ya mbegu zetu za mazao ya asili na mazao ya asili katika nchi hii, wakianzia katika ile mikoa ya Lindi na Mtwara, lakini kwa lengo kwamba hapo baadaye utaalamu ule uweze kuongezwa na kuenezwa mahali mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ile miradi imefanyika kwa muda huu wa miaka 4. Kwa hiyo leo tulikuwa tumekuja kwanza kuhitimisha hiyo miaka 4 ya mradi wa kwanza, lakini pia kuanza awamu ya pili. Awamu ya kwanza iliangazia katika kufanya kitu kinaitwa baseline, kupata takwimu za msingi na hali halisi, kujua hali halisi ya matumizi na utambuzi wa mbegu na mazao haya asili uko kwa kiasi gani katika mikoa yetu hii miwili ya Lindi na Mtwara, ambayo imeonyesha kwamba kuna vyanzo vingi na wana mazao mengi na mbegu nyingi za asili zinafanya vizuri katika mikoa ile, lakini matumizi yake hayakuwa makubwa sana.